Twende bwana, twende.
Bwana angalia basi.
Sawa. Kaa hapa nisubirie. Kaa hapa nisubirie nimwandae haraka.
Sasa tuende labda kazidiwe huko.
Naenda kumwandaa.
Haya sawa.
Eh, naenda kumwandaa.
Pengine labda hajavaa.
Eh.
Kwa huko kumeniwasha. Vipi mzima huyo?
Eh. Nakuja sasa hivi namwandaa.
Haraka haraka sasa.
Haya.
Jamaa kama kwa kupata matatizo kama vile sio mkubwa. Sasa mpaka mgonjwa anamwonea wivu. Jamaa kama je kupata matatizo kama sio mkubwa. Vipi uko anaendeleaje?
Ah, iko sawa, nakuja sasa hivi namwandaa mzee wangu.
Waisha chapu bwana, waisha chapu.
Haya, sawa sawa sawa.
Kumwandaa mgonjwa mwako.
Ndio bwana bado umo ndani?
Ndio kusaidia wagonjwa. Leo nitaendelea kulima tu. Kumbe anaumwa na mbeba na mbeba tunaondoka naye.
Ile vumbi mke wangu, unajua vumbi linatia TB mke wangu. Utakuja kuniua na presha mimi bwana.
Baba Nyanzara, hivi tangu ujana wetu mpaka leo hii maisha yenyewe si ndio haya? Hilo TB nitalipata leo.
Ah.
Sasa mme wangu, kama ingekuwa namna hiyo basi unanionea huruma. Kwa nini usiniwekee vile vidude wanawekaga wekaga hivi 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 hivi?
We mwagia maji afu unafagia vidude, sio hapa. Nyumba yenyewe unaiona hiyo. Sasa tuna vidude wakati nyumba yetu unaiona hivi. Tuachane na hayo. Kama unavyofahamu mimi hapa kuna watoto wale wa marehemu ndugu yangu. Si unajua mtaa wetu ulivyoharibika.
Sawa.
Wanakuja kuishi hapa na kwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti ili ajue kwamba hapa wapo watoto wangu wanaishi.
Oh. Sawa, tamili sawa. Lakini
Tunajua tena kijiji chetu kimeharibika hiki. Linaweza likatokea tukio sehemu nyingine na hawa kama hawajulikani na mwenyekiti ikawa shida.
Ni sawa mme wangu. Sasa mwenzangu hata viuji hunywi.
Ah, viuji mimi nikirudi bwana ushaanza hivi sasa. Kwa nini sasa? Nitakuja kunywa nikirudi.
Hapana. Mimi na wasiwasi.
Ah, wasiwasi ya nini?
Sikiliza. Hii saa 1 sio saa 12 hiyo serikali ya mtaa gani? Hiyo serikali ya mtaa gani hiyo Baba Nyanzara?
Ah, bwana we toka hatukupata makundeni tupate machokoni bwana.
Uzeni. Uzeni tena. Mume wangu ndio basi haya. Taarifa hiyo utatoa mara mbili ujue.
Alafu si unajua kuna mtoto yule nani mwanangu yule Lisa.
Ngoja kwanza niende bwana, huyu Lisa wenyewe bado hajafika na wewe kaa.
Lakini ujue mimi na vile lakini uendege urudi haraka.
Asante. Haya haya. Haya haya bwana we.
Mimi nilikuwa namuulizia mama yangu. Ndio. Mama yangu Bi Mwanini.
Hili jina mbona mimi sijawahi kulisikia? Yaani toka nimezaliwa paka
Hodi mwenyekiti, umetembelewa na mtendaji leo?
Karibu mzee Msisili. Karibu sana. Karibu sana.
Ha! Linda.
Baba.
Unamfahamu?
Mwanangu huyu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Mbona uko hapa?
Bado nimeingia muda huu ndo nikaelekezwa kwa mwenyekiti kama ndo hapa. Nimekuja kumuulizia mama.
Umepotea nyumbani?
Ndiyo, ndo nimekuja kumuulizia mama hapa.
Pole sana mwanangu.
Maji yanafuata mkondo.
La!
Amesema namuuliza kwa Bi Mwanini.
Ndo mamake mzazi, mke wangu mimi.
Mama yake.
Mke wangu mimi yule. Sasa imekuwa bahati nzuri mwenyekiti. Mimi bwana pale kuna watoto wadogo zangu, yule marehemu yule tumzika yule.
Yule?
Ehe. Sasa nimewachukua wako nyumbani pale.
Kwa hiyo wapo pale nyumbani?
Nao pale nyumbani. Sasa nimekuja kuwatambulisha na kukupa taarifa, maana leo na kesho inaweza katokea tukio ukawaona wale wageni.
Sasa sikiliza mzee wangu. Wala usisumbuke tena kuja nao tena hapa. Mimi nitakuja na wasaidi pale pale nyumbani. Nitakuja tena kama makablasha yangu niorozeshe.
Nitashukuru sana. Linda.
Abe baba.
Oh, haya beba begi mwanangu. Linda, hata ni nyumbani mwanangu tende. Cheleko cheleko cheleko. Hey, Linda, leo mamako atafurahi wewe. Twende nyumbani mama. Mama huyo. Ha, jamani.
Mungu wangu. Vitu vyenyewe nimeshachoka. Njia saizi imechafuka hii. Majani kibao. Mimi kama kesho siji tena kwenye kuni zako. Tena siji. Kwa matukio yenyewe haya, afu njia zenyewe kama hivi ni poli kibao. Unaanzaje kwa mfano kuja tena? Mwenzako wala hata siji.
Linda, Linda, Linda mke wangu, Linda huyo.
Linda, Baba Nyanzala unanitania wewe eh?
Hebu toka nje bwana, kuna mtoto unamchosha. Kwa nini lakini?
Mwenzako ndio nakoka moto.
Kuna mgeni hapa nje, njoo. Ah, Linda kengila Linda. Unamchosha mtoto mwana nini lakini? Surprise. Wow.
We jamani. Jamani, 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 jamani.
Mpokee baby, mpokee baby.
Bado mume wangu kwanza.
Ah, bado nini?
Jamani kweli.
Usijali mamangu, nimerudi.
Jamani, hizi nazo nini tena? Jamani.
Huo ndio mambo ya mjini mke wangu hayo.
Mwanangu, umemkuta wapi baba?
Mimi nilikuwa nakwenda zangu kwa mwenyekiti.
Ehe.
Nikakutana naye huyu binti.
Ehe.
Sijui alikuwa anauliza, sijui vipi, akaniona yeye.
Ehe. Ehe.
Baba, baba mzee Msisili. Kugeuka, mtoto huyu mbona hafanani? Nani huyu mtoto mzuri kama huyu maskini?
Ehe.
Mie mwanao Linda. Linda we.
Eh.
Basi twende nyumbani.
Eh.
Ndo nilivyompata hivyo.
Baba Nyanzala, umemkumbuka wewe? Umemkumbuka babako kweli kabisa?
Ndiyo mama, nimemkumbuka. Ndiyo, nimemkumbuka mama.
Baba Nyanzala, na wewe umemkumbuka au wewe unataka kuongeza maneno kidogo?
Ah, Linda deke deke kakula. Deke deke kakula. Deke.
Hey, hey.
Toto deke deke.
Baba Nyanzala, ukuleta maneno yoyote? Huyu babako akuleta maneno yoyote ya utani?
Linda.
Eh?
Ah, mwanangu huyo niseme nini?
Sasa deke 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 zinakujia nini tena?
Kakula, kakula.
Hey.
Karibu nyumbani.
Haya, karibu.
Asante baba, nimekaribia.
Umefika mwanangu.
Asante babangu.
Karibuni. Ingia ndani mwanangu. Baba Nyanzala ingia.
Ndiyo mama, tunakusikiliza.
Ni kweli baba, mi nimekuja sema sio mkaaji. Nimekuja kupiga piga picha mazingira ya huku misitu misitu, milima milima huku mazingira huku kwetu kijijini.
Sasa umemsikia mwanangu?
Ah, nimsikia. Nake. Kwani wewe mwanangu kupiga piga picha huku wewe mwenyewe ulitaka ukae siku ngapi? Kwa sababu bado tuna hamu na wewe.
Ni kweli mama, lakini itabidi tu nikishamaliza kupiga picha niondoke. Si mnajua mi nasoma kule.
Sawa, lakini mwanangu nikwambie, huku unakokwenda huku kupiga picha huku uwe na tahadhari. Tahadhari yenyewe watu hapa kijijini wanapotea kweli. Ukienda vibaya tu hurudi, na siku ukionekana si mtu tena, utakuwa maiti. Uongo Baba Nyanzala?
Ni kwasa.
Ndio hivyo.
Ila mimi mke wangu na maoni tofauti.
Ehe.
Bado nimemiss.
Ni kweli baba, lakini itabidi niondoke. Nikishapiga picha inabidi nirudi.
Baba Nyanzala, mbona sikuelewi?
Kivipi tena?
Siku ulikuwa unanitongoza mimi ulifanya hivi hivi, mara unaniangalia kwa chini hivi, vidole unavunja vunja, na vile vidole kuvunja vunja ningevunjaga mimi, lakini na kushangaa wewe mwanaume, wewe ndio unavunja vunja vidole wakati unanitongoza.
Sasa
Sasa mwanao huyu sasa unafanya fanya hivi, mara unamwangalia kwa chini. Baba Nyanzala, mbona sikuelewi? Fanya fanya hivi, mara ukamkatia jicho.
sasa mke wangu unakuwa unaninyima haki mimi.
Haki ya nini sasa?
Unakuwa unaninyima haki sasa mke wangu mimi. Ina maana nile kuku na mayai.
Dalili zenyewe zinaonekana hivi hivi, na wewe mzee sikuelewi.
Basi haya nimekubali. Haya
Hivi babako unamuelewa? Njiani mlivyokuja huyu akukwambia neno lolote baya huyu?
siwezi.
Hapana mama, hajaniambia chochote.
Tuachane na hayo.
Eh.
Mama, tumekusikia. Sasa mimi naona nimsindikize mimi.
Ah.
Mimi mzee bwana.
Eh.
Basi wazazi wangu nyie msijali, mimi nitakuwa nakuja kuwatembelea.
Asante.
Ndiyo mama.
Basi nimsindikize mimi.
Eh, eh.
Nakusindikiza mama.
Usijali babangu, mimi
Baba Nyanzala.
Begi.
naenda.
Ah ah. Huyu si anakwenda kupiga picha huku.
Begi.
Oya, nakukatia kuni kabisa hapo. Sio unalima lima kina nini hapo. Kaza mikono hiyo. Toa, sogea hapo kipara naye. Eh bro, vipi?
Ndugu yangu, unajua mimi tayari nishachoka sasa hivi. Hii hali ya kila siku kulima, sisi na kulima, kulima na sisi, sisi na jembe, jembe na sisi. Kiukweli mdogo wangu mimi nimechoka.
Ukizungumzia kuchoka bro, hata mwenyewe nimechoka. Tena sana. Maana masuala kulima lima, hizi mimi sio pigo zangu hizi kulima lima.
Mimi niko na shauri jambo moja. Baba yetu sisi katuachia nyumba kule. Kwa vizuri tu nyumbani kwetu pale. Sasa mimi niko na wazo na ushauri jambo moja. Kama vipi tumfuate yule mzee. Tukamwambie ukweli. Sisi aturudishe nyumbani.
Sema nini bro? Hilo nalo neno. Haina haja kuchelewa. Kwa nini tuuweke? Naomba tuondoke.
Sawa. Oye. Haina shida. Oye nyie. Sisi tutangulia. Ila msije mkachelewa, maana mnamjua bi mkubwa yule.
Sema wewe. Hizo kuni mimi nishakukatia hapo. Njoo nazo nyumbani, acha uvivu, sawa?
Ungebeba wewe.
Wewe Lugomo, panga na naliacha hapo.